Kwanza ni washukuru sana wakuu wa wilaya wote ambao mmezungumza hapa, lakini zaidi pia nikushukuru sana mganga mkuu wetu wa mkoa kwa kazi nzuri ambayo pia umeifanya hapa leo. Lakini kushukuru sana pia mganga mkuu wa mkoa kwa sababu mambo haya yasingewezekana. Leo yanawezekana kwa sababu tumepata wadau. Na wadau, miongoni mwa wadau waliozungumza hapa mmewaona. Bila hao wadau tusingefanikiwa. Hebu tuwapigie makofi sana wadau hawa kwa kazi kubwa pia ambayo wameifanya. Swala la matibabu au kujua afya ni swala muhimu sana. Na niwashukuru sana wenzangu wa MDH, Afya Check. Nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambazo mmeendelea kuzifanya. Pamoja na wadau wote, UNICEF nimeona wako hapa. Wote wadau mmefanya kazi moja kubwa sana. Swala kuangalia afya, ndugu zangu, watu wengi hatuna mwamko nalo. Jana nilikuwa kwenye mazoezi na Profesa Janabi. Profesa Janabi anasema pale hospitali ya Muhimbili kila siku wanaofanyiwa inaitwa dialysis, usafishaji wa figo, kila siku ni watu 100 mpaka 150 kwa siku. Sikutaka kuuliza maiti huwa ni ngapi pale Muhimbili kwa siku, lakini kwa kuwa alinitajia ile inabaki kuwa siri yangu. Hoja ya msingi ni nini? Ni kwamba kuna baadhi ya maradhi au magonjwa kama ambavyo wamesema, yale ambayo si ya kuambukizwa, kwa mfano magonjwa pressure na vitu vingine, huwa pia yanapelekea kusababisha magonjwa kama figo. Sasa hapo mlipokaa, kila mmoja muangalie mwenzie, alafu amwambie una uzito wa kilo ngapi. Msimwangalie Fela, sijasema muangalie Fela. Mimi nimesema muangalie mwenzako. Kwani wewe Fela ndio mwenzako hapo? Nimesema kila mmoja ajiangalie. Mambo haya ndugu zangu wananchi, lazima tukubaliane kufuata ushauri wa madaktari wetu. Magonjwa kama ya figo, kwa pale Muhimbili peke yake, kufanyiwa ile dialysis kwa muda wa masaa yale machache inakwenda kama 180,000 mpaka karibu 200,000. Na wanasema unaweza ukafanyiwa mara tatu kwa wiki au hata kila siku kwa wiki. Na hiyo ni baada ya Rais Samia kutoa na kupunguza gharama kutoka kwenye karibu 350,000 kwa siku mpaka karibu 180,000. Sasa kila mmoja jiulize kwamba kama madaktari hawa wamekwisha kuambia kwamba hebu jitahidi kuyazuia magonjwa yanayozuilika, halafu wewe hujayazuia, kitakachotokea ni kusababisha umaskini wa kudumu ndani ya nyumba yenu. Juzi pia nilikuwa na matembezi ya watu wa bima, inaitwa Bima Walk. Nikagundua Watanzania wengi bado hatuna bima. Bima za nyumba, bima za afya za maisha, bima za kila kitu hatuna. Lakini ukiangalia maisha kawaida ya Mtanzania, yule anayependa kunywa pombe, kwa siku moja akinywa pombe moja ya shilingi 2000 bia, kwa mwezi atakuwa ametumia shilingi 60,000. Kwa mwaka atakuwa ametumia chini ya 720,000. Maana yake unakuwa uwezo wa kumiliki bima ambayo itakusaidia wewe kwenda kupata matibabu. Lakini kwa kuwa imefika wakati tunaiona pombe kwamba ndio jambo zuri na afya yako hauijali, ni labda hapa tena nitumie platform hii muhimu kuwaambia ndugu zangu, hebu twendeni tukajue umuhimu wa kuwa na bima, hasa bima ya afya ambazo zitatusaidia kupata matibabu ya msingi pale tunapougua. Mabadiliko ya afya kwa mwili wa mwanadamu wakati fulani sio swala lenye taarifa. Inaweza ikaja kwako ukiwa huna taarifa. Kwa hiyo ukatumia matibabu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo nitumie nafasi pia kuwaasa kwamba ni muhimu sana tuende tukakate bima za afya, lakini zaidi pamoja na bima zingine, lakini kwa leo tusisitize zaidi kuhusiana na bima za afya. Lakini hata kwa yule asiyekunywa bia, anayekunywa soda, kwa siku moja ukinywa soda shilingi 1000 kila siku kwa muda wa siku 30 utakunywa soda za shilingi 30,000. Kwa mwaka mmoja utakunywa si chini ya soda za 360,000. Tayari ni kwamba Mtanzania wa kawaida huyu Anaweza pia kumiliki bima ya afya. Lakini kwa kuwa unaitukuza zaidi soda bila kujua pengine madhara yanayoweza kusababishwa nayo, wewe unaona bora kuibugia soda ili mwisho wa siku uje unywe dawa kama chakula na sio chakula kama dawa. Ukishaanza kuona unaingia kwenye ratiba ya kila mara unatembea na kifurushi cha dawa, ujue sasa afya hiyo tulishakwambia, lakini kwa bahati mbaya uliweka kando masikio na hali hiyo ikakukuta. Lakini hata asiyekubali kunywa soda, yule anayekula chapati, chapati ya kila moja ya 500, akila mbili za shilingi 1000, bado kwa mwaka anaweza kula chapati za karibu 360,000. Na nyinyi nikiwaangalia hapa wote mnakula chapati. Kwa hiyo usiangalie gharama ya bima kwa ukubwa wake wa gharama jumuishi, gharama za jumla. Angalia kwamba ile gharama tukiigawa kwa siku moja ni sawa na kuchangia shilingi ngapi ngapi kwenye huduma zako za afya. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mganga mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, sasa niko tayari kuizindua kampeni hii muhimu ili sasa wananchi wetu waweze kupata matibabu yao kwa haraka. Na tunapoendelea kuzindua sasa wahudumiwe kwa haraka watu hawa, na mngeanza na wale wazee. Nimeona kuna walemavu pale, mabibi moja nimemwona, nitamletea na basikeli ya kutembelea walemavu. Nimemwona pale. Kuna program tumeanzisha kila mwezi, tunatafuta walemavu tunawakabidhi baisikeli, tunatafuta walemavu tunawakabidhi baisikeli. Na hii ni kampeni ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameianzisha mwenyewe kwamba lazima tuhakikishe walemavu katika mkoa wa Dar es Salaam basi angalau wanapata huduma ya kwanza ya angalau kuwa na vitembeleo kwa wale ambao watakuwa wanahangaika.
Niende tu kwenye takwimu kwamba kwa nini tunafanya mazoezi ya upimaji wa afya sasa bila malipo. Tunafanya bila malipo ili tuwafikie wananchi wengi. Hilo ni moja. Lakini takwimu zinatueleza, ukiangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani kwa mwaka, zaidi ya vifo milioni 17.9 vinatokea kwa mwaka vinavyohusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini saratani zaidi ya vifo milioni 9.3. Ni watu wengi sana. Hii ni duniani kote. Lakini kuna magonjwa yale ya kudumu ya mifumo ya hewa ni zaidi ya milioni 4.1, kisukari zaidi ya milioni 2. Lakini pia tukiangalia taarifa zetu za Step Survey, kuna utafiti Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulifanyika kushirikiana na wenzetu wa Shirika la Afya Duniani lakini na Taasisi ya Magonjwa ya Binadamu NIMR, inaonyesha kabisa kwamba tuna vile viashiria au vihatarishi ambavyo vinapelekea magonjwa kuambukiza. Hali si mzuri, lakini vinarekebishika bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na leo hii pamoja na kutoa huduma pia tunatoa elimu namna ya kuepukana na hivi viashiria ambavyo vinarekebishika. Kwa mfano katika ile tafiti kuna uvutaji wa tumbaku. Hii inachangia sana kwenye magonjwa yasiyokuambukiza. Karibu Watanzania wastani katika kila Watanzania 100, Watanzania 15 walikuwa wanavuta tumbaku. Lakini wanywaji wa pombe, sio waonjaji, wanywaji wa pombe zaidi ya Watanzania asilimia 29. Kwa katika kila watu 100 kwa wastani watu 29 wamekuwa wakinywa pombe kwa kiwango ambacho kimekithiri. Watu wenye uzito uliokithiri pamoja na unene uliokithiri ni zaidi ya asilimia 26. 26 ni zaidi ya robo. Kwa hiyo ni hatari sana kwenye magonjwa ya kuambukiza. Lakini kuna watu ambao cholesterol au rehemu imeongezeka kwenye damu zaidi ya robo pia. Katika ile tafiti ilionekana watu wenye ugonjwa wa kisukari ni zaidi ya asilimia 9.1 na shinikizo la juu la damu ni zaidi ya asilimia 25. Kwa hiyo tunaangalia viashiria vingi vya hatarishi vinazidi zaidi ya robo ya watu ambao walichukuliwa kwenye tafiti. Na hii ndio inatusukuma Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nini tufanye shughuli hizi za upimaji wa afya bila malipo kwa kufuata wananchi kule waliko. Wananchi wengi asipougua mara nyingi sio rahisi kwenda katika vituo. Lakini haya magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza inaweza ukawa unaishi nayo yasionyeshe dalili yoyote. Inawezekana mwananchi wa Temeke unatembea lakini shinikizo la damu liko juu. Unatembea una shida ya kisukari, una magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tusingependa tuwe na Watanzania ambao wanatembea ghafla anaanguka na kupata vifo vya ghafla. Wakati Mama Samia ameweka utaratibu mzuri wa kuwafuata Watanzania kule aliko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na uchunguzi, elimu za afya, hapa pia leo tunatoa na dawa. Tuna wadau wetu wa afya wanaohusiana na supply, uuzaji wa madawa, wametusaidia dawa za kutosha. Kwa hiyo kulingana na shida zako utakuwa unapewa dawa pia. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vipimo mpaka vya ultrasound. Tuna ultrasound mbili ziko pale.
Kwa wale ambao watahitaji kuangaliwa kile kioo kilichopo ndani kuna shida gani huku kwenye matumbo, kwenye kifua na kadhalika, unapimwa hapo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wenzetu wa JKCI wako hapa, kuna huduma nyingi sana za matatizo mbalimbali ya moyo. Kwa hiyo kuna kila aina ya huduma iko hapa, masuala ya lishe. Kwa hiyo kwa wananchi ambao wako na wanajivutavuta, wanatafakari tafakari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba aidha waje au wasije, kwa kweli tutoe rai tu waje.
Lote linalotokea hapa leo hii, tukio la uzinduzi wa kampeni ya upimaji afya. Wataalamu wetu wa afya wameelezea vizuri umuhimu wa wananchi wetu kuwa na afya njema ili waweze kufanya shughuli za kiuchumi na kimaendeleo bila mkwamo wowote. Tuna miradi 7 ya vituo vya afya inayojengwa katika eneo letu la Temeke, ambapo jumla ya miradi yote hiyo inazidi shilingi bilioni 3.5. Katika fedha hizo, ingawa wanatemeke tuna mchango wetu mle ndani, lakini ruzuku iliyotoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia imetoa zaidi ya theluthi mbili ya fedha hizo. Kwa hiyo tunaomba tufikishie salamu hizi za shukrani kwamba uongozi wake na juhudi zake zinatupeleka mahali ambapo wanatemeke hatutakuwa na tatizo la vituo vya afya. Temeke ni kubwa, kata 23 ni nyingi, mitaa 142 ni mingi, na vituo vya afya, vituo vya kutolea huduma hizi 185 bado havijatosha. Kwa hiyo tunamshukuru kwamba anatusaidia, tunaendelea kuviongeza.
Ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania sio tu anajua namna ya kujilinda na kuilinda afya yake, lakini anachukua hatua pia angalau kufanya check up mara moja kwa mwaka, na hili ndio lengo la msingi na tunaamini tutalifikia. Naamini kwamba safari ya kubadilisha tabia ni ndefu sana na inahitaji nguvu kubwa, lakini tutahakikisha kwamba tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kupitia ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tuweze kuhakikisha kwamba Watanzania wanajenga tabia ya kufanya check up. Asante sana.
Tunawaomba endelea kujitokeza kwa wingi kwenye kampeni hizi na tunaendelea kushirikiana na ofisi yako pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ili kuhakikisha zoezi hili linafana na zoezi hili linafanikiwa kwa kadiri malengo yalivyowekwa. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyokwisha sema Mheshimiwa Mganga Mkuu, ni kwamba gharama za matibabu ni ghali sana, na sasa hivi tunapozungumza tukisema Watanzania wanaumwa, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utuelewe tu, wanaumwa kweli kweli, na kama kuna tiketi ya haraka ya kupata umaskini ni kuugua sasa hivi. Familia zinataabika sana, hasa tunapozungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili limejikita pia kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa sio tu huduma za afya inapokuja kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini wanapatiwa elimu kubwa kabisa ya afya kuhusiana na namna ya kujilinda na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na hii sisi kama Afya Check tumekuwa tunaifanya kwa muda mrefu sana.